Ajali iliyotokea jana muda wa saa 7 za mchana. Muda huo tulikuwa sisi hapo, nilikuwa natokea sehemu za huko Mwaro wa mbele huko Matimbo, nikawa napita naenda. Baada ya hapa nikafika huu ambao nikaona watu wamedumbukia majini. Walikuwa watu watatu. Mmoja ndio bado akawa amejiokoa akashikia mtumbwi akaanza kupiga kelele. Nilikuwa na mimi sina kifaa cha kwenda kumuokolea. Baada ya pale nikawa nimeita watu walikuwa karibu, wakasoza mtumbwi wakaenda pale wakaenda kumuokoa yule mmoja. Tukamleta nchi kavu, afu wengine wakawa wamebakia majini, wale wawili wamedumbukia. Tukatafuta namna ya kusaidia sasa. Tukatafuta namna ya kumsaidia. Tukatafuta mti tukaanza kuwa nachoma kwa chini. Baada ya pale mmoja tulikuwa tumewahi kumchoma ile mti. Kuna mmoja akawa amezama chini kumzamilia kwenda kumuokoa akamkosa. Tena akarudi kwenye mtumbwi tukaanza kutafuta kwa mti tena kumchoma mara ya pili. Tukamnasa tukapikicha kwenye sheti lake hivi ile mti tukamtoamo. Alafu mwingine tukatafuta mpaka muda ukaisha, muda wa saa 12 za jioni ilipofika zengo tukasambaa tukaenda nyumbani. Baada ya kwenda nyumbani tukaacha hapo ndugu wa marehemu aliyokuwa amebakia majini. Asubuhi yake usiku wake huo usiku huo tu wakamtafuta muda wa saa 5 wakampata kwa siku hiyo hiyo. Wakapiga simu, tulikuwa tumeshasambaa wanazengo, tukaja tukakuta tumeshamuokoa ndio kumbeba kumpeleka nyumbani kwao huko.
Poleni na matatizo, poleni pia na shida hii ambayo imetokea jana.
Asante. Asante.
Pengine basi kwa niaba ya viongozi wenzangu na kamati ya usalama ya wilaya tutoe tena pole kwenu na hasa kwa familia na wavuvi wote ambao wamepatwa na majanga hili la ajali ya jana. Poleni sana.
Asante sana.
Lakini pia la pili, niwafikishie pia pole zingine kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Geita. Nilimwarifu kuhusu ajali hii jana jioni baada ya mimi kuarifiwa rasmi kwamba watu wamezama. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Geita Rosemary Senyamule, na yeye pia nawapeni pole nyingi kwa ajali hii iliyotokea.
Asante.
Ndugu zangu, tumeona eneo ambalo limetokelezea na limetokea limeleta ajali hii. Lakini pia kimsingi tumeona pia mambo ambayo yameweza kusababisha. Cha kwanza ni hiyo miamba mingi ambayo ndio cha kwanza kuleta kuharibu ule mtumbwi na pengine watu kukosa uelekeo. Kama tulivyoongea pale mwanzo, mimi nitie tu msisitizo mkali sana kwamba ndani ya siku 3 hizi alama kwenye miamba yote ziwe zimeshawekwa.